Piga kutoka nyuma, risasi ikatokea hapa. Na mimi nchi nimeitumikia. Nimewahi kulala na bunduki, nalinda nchi hii. Huwezi kuniona ni mtoto mdogo. Sasa nailindaje Tanzania kama naogopa panya? Nimeiomba serikali watuletee polisi watulinde wote. Moja, sitafuti mtu. Pili, Mwijage, sitafuti umaarufu. Tatu, siko hapa kuchochea. Nimewaambia mnyamaze. Nimemwambia Masauni asubutu Masauni akanyage hapa. Kama nitachukua masaa 12 sijakamata. Mimi ni mtiifu wa chama, lakini sio sampuli ya kunyamaza.
Tukileta usanii, usanii, usanii hauwezi kutufikisha mahali popote. Narudia, hakuna serikali duniani kote inayotoa maelekezo kuua watu. Mtu yeyote yule anapouawa mahali popote, serikali inafanya kazi ya kuhakikisha aliyeua anakamatwa.
Hii ndio serikali Chalamila anaweza kusema haiui watu wake, haifungi watu wake. Nani aliyeweka mashehe gerezani na kuwatuhumu kwa ugaidi? Nani aliyewatuhumu kwa ugaidi? Miaka kadhaa waliokaa haikutosha kufa vihoro gerezani. Kufa kwao, nani angekuwa ameua? Kauli ya Chalamila inaacha swali kubwa. Tunashukuru Mungu kuwa hai. Sogeza tena mbele, niseme roli ya tatu. Tena tena tunashukuru Mungu kuwa hai mikononi au katikati ya wanadamu ambao wamejipambanua kuwa waweza kutuua na kutufanya chochote sawa wanayotaka. Tuna uhakika kama wameua ili wawe salama katika nafasi zao na vyeo vyao na ulaji wao, kwa sababu ya mtu kulalamikia kuwa ninaonewa ama jambo hili haliko vizuri, na hakika kwamba takuwa bado wanapanga mipango mingi ya kuua ili wapunguze giza la wanaolalamika. Na inawezekana hata wanashangaa mipango yao, kwa nini haiwi siku walioitaka, wakati walioutaka. Nami najua siku na wakati walioutaka ni siku na wakati wa mapema sana, kwa sababu jamii hiyo wanayoilenga itakapolalamika sana inaweza ikaharibu pia na usalama wao, na wao wakaanza kujiona hawako salama, sababu wao kuwa salama si kutenda mema, wao kuwa salama ni kuua anayelalamika kuwa ninaonewa au hiki akiendi sawa. Wanampa majina ya kila namna na kusema mkaidi, wanampa majina ya kila namna na kusema ni mwanadamu, si mwanadamu. Wanasema si mwanadamu, kwa sababu ikiwa utamtenga mhubiri au mcha Mungu, utamtenga na kuzungumzia jamii ama kuzungumzia hali halisi ya mambo katika jamii, lipi zuri, lipi baya, kwa tafsiri isiyo yenyewe. Kwa mfano, kumwambia mhubiri Hutakiwi kujihusisha na siasa au na mambo ya siasa. Ni kuongea kusema mhubiri hutakiwi kujihusisha na ubinadamu. Mhubiri hutakiwi kujihusisha na jamii, kwa sababu siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii, kuanzia mji. Bwana asifiwe. Kuanzia mji, familia moja yenye watu watatu inapoishi pamoja, yenye watu zaidi ya wawili inapoishi pamoja kwa mwelekeo mmoja, kwa ustawi, hiyo inaenda inaishi kisiasa, kwa sababu siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii, kuanzia mji, nchi na hata kimataifa. Mataifa yote yanapokwenda kwa mwelekeo mmoja yanakwenda kisiasa. Watu watatu, wanne, watano wanapokwenda kwa mwelekeo mmoja wanakwenda kisiasa. Kanisa kama hili likikaa, tunasema tukae, mnakaa. Tunasema tuimbe, mnasimama, tunaimba. Tunasema tuombe, mnafumba macho, tunaomba. Hilo ni kanisa ambalo linaendeshwa kisiasa, kwa sababu siasa ni mfumo wa uongozi, utaratibu fulani katika jamii unaokuwa na director mbele yake. Lakini ili wahalalishe uovu wao, wanajaribu kumtenga mhubiri na ubinadamu, kwamba unapokuwa mhubiri au unapokuwa mcha Mungu hutakiwi kuongelea ubinadamu, hutakiwi kuongelea maumivu yanayokupata wewe au yanayompata mtu mwingine. Wewe ongea tu kwamba toeni sadaka, mtajuaga kwa Mungu mtakakoenda. Bwana asifiwe. Sasa ikiwa jamii hiyo, watu hao wametutenga na ubinadamu, na sisi tunajaribu kujitetea kwamba ni binadamu, tuna haki ya kuzungumzia ubinadamu. Bila shaka ndipo wanatuita kwamba ni wakaidi. Kwa sababu kwa nini tunawakataza kwamba nyie sio binadamu, na nyie mnasema hapana, sisi ni binadamu? Bila shaka ndio maana wanatuhalalisha kwamba kwa sababu hiyo inabidi muuawe ili tutulize mambo. Lakini mimi nimesema nchi hii si ya CCM. Nchi hii si ya wale waliojipa majina ya kwamba ni wanasiasa. Nchi hii ni yetu sote. Dunia hii ni yetu sote. Yaani hata baadhi na sisi tunajiuliza kwa nini Mungu alituleta duniani? Kwa sababu hatukumuomba tulete duniani. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe alituleta duniani na akaamua kutuweka kwenye nchi aliyotaka, yani kila mtu akamweka kwenye nchi ambayo yeye mwenyewe alitaka, kwa kusudi la kwamba sote kwa pamoja tuboreshe mazingira na ustawi wetu na ustawi wa jamii zetu. Lakini kwamba nchi ni ya watu wa Chadema tu na wa CCM na wa Zitto, yani hao ndio walio na haki ya kuishi. Wao wana haki ya kuishi, wana haki ya kusema, wana haki ya kupinga, Wana haki ya kukosoa, wana haki ya kutaja jina. Umeona kinachoendelea? Yaani akina Zitto, akina Mbowe, akina Tundu Lissu, akina Chadema, akina ACT, akina CCM, wao ndio walio na haki ya kumtaja yoyote na kusema umekosea. Wao yani ndio walio na haki ya kumtaja yoyote kwamba umekosea. Yoyote. Yaani wanamtaja kwa cheo chake au kwa jina lake. Rais wanaweza kumuita Samia, wanaweza kumuita rais, wanaweza kumuita daktari, wanaweza kumuita mheshimiwa, wanaweza kaita lolote wanalotaka kuita. Waziri wanaweza kumuita jina lake, wakaita waziri wake, wakaita cheo chake. Hao tu ndio walio na haki ya kuongea nani kakosea, nani anafanya vizuri. Wana haki ya kumtaja mhubiri yeyote anayekosea, wana haki ya kumtaja kiongozi yeyote anayekosea, wana haki ya kusema popote pasipo sawa. Lakini mcha Mungu, mtu wa Mungu hana haki ya kusema, kutaja jina la mtu, unaharibu amani ya nchi. Mcha Mungu kutaja jina la mchungaji au mhubiri anayetapeli watu au kufanya hovyo, unaharibu amani ya nchi. Kutaja jina la mtu aliyejimilikisha yeye ndo mwenye siasa, yeye ndo mtoto wa siasa, mwana siasa. Ukitaja jina la mtu huyo unaingilia masuala yasiyokuhusu. Yaani wewe kuwa binadamu haikuhusu. Wewe kuwa mwanajamii haifanyi nini? Haikuhusu. Wewe mambo ya jamii hayakuhusu. Najua wanasema serikali itakapokuja kutangaza kujisikia kusema maruerue aliyoyaropoka mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, itatakiwa aje aonyeshe Mbarikiwa anapingana na mamlaka. Alipingana lipi? Alipingana kwa neno lipi? Kwa sababu kikripu alichokisambaza, kikripu kile nilikikuta maeneo mengi sana, na nikakikuta na kwa mwenzake ambaye ndo alikuwa anamwambia wakati mimi nipo. Kikripu hicho kisambaza ni kikripu cha mtoto wa Isanga aliyesema, ambaye vyombo vya habari vilimripoti kwamba amesema kwamba mama, mbona rais anaendesha nchi tofauti na mtangulizi wake? Unajua, tufanye huyo mtoto au mimi, pana kosa gani mtu kusema, mtoto kusema rais aliyetangulia alikuwa, maono yangu na mtazamo wangu, alikuwa anaendesha vizuri? Pana kosa gani kwa mtoto huyo au kwa mimi? Tufanye si mtoto aliyesema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kwa mtazamo wangu mimi, na nadhani kuna baadhi hata ya watu wanasiasa wameshazungumza kwamba Magufuli alikuwa anaendesha vizuri. Je, na wenyewe wameuawa watoto wao? Kwa sababu ndo kikripu ambacho nilikikuta maeneo mengi, kila unakokwenda kikripu kikawa ni hicho. Walienda kuripoti polisi, wakasema umemkashifu rais. OCD aliwahoji, Kwa lipi? Kwa lipi kamkashifu rais? Wakatoa kile kikripu. Kwa hiki aliposikiliza akasema, sidhani kama kashfa imefika huku. Hii sio kashfa. Tupeni basi muda tuchunguze kama kuna lingine. Hicho ndo kikripu pekee alichotafutia uhalali wa kuua. Ndo alichosema napingana na rais. Otherwise hakuna neno nimewahi kulizungumza hautalikuta mwanasiasa mwingine aliwahi kuzungumza. Na pengine sisi tumetumia maneno mepesi kuliko maneno wanayotumia akina Tundu Lissu. Lakini kwa sababu kuwa mhubiri, kuwa mcha Mungu, unakosa uhalali wa kuwa mwanadamu. Unakosa uhalali wa kuishi, kuwa salama. Ndio maana basi wametulia na wana bila shaka wanajipongeza kwamba wameupiga mwingi. Bila shaka ni sehemu ya mwingi wanaoupiga. Sehemu ya huo mwingi wanaoupiga. Bwana Yesu asifiwe. Na nitumie nafasi hii kuweka vizuri kauli ya RC Chalamila. Tumie nafasi hii kuweka vizuri kauli ya RC Chalamila ambayo pengine tapata muda zaidi wa kuichambua zaidi. Lakini tumie nafasi hii kwa sababu tunapewa kuishi mara moja. Na hatujui mipango wanayopanga usiku na mchana, wataitekeleza lini, wataitekeleza saa ngapi. Nina hakika RC Chalamila alikuwa hazungumzii kifo cha mtoto wangu, alikuwa anazungumzia kifo cha yule katibu wa CCM kule Kagera. Lakini kuna maneno mawili hivi yanatatanisha sana. Kuna maneno mawili hivi yanatatanisha, yanaonyesha kuna kitu kingine kinadunda dunda kwa ndani, kinadunda dunda kwa ndani, ambacho kinatafutwa mahali pa kwenda kuwekea sawa, kinatafuta mazingira ya kwenda kuwekea sawa. Amen. Niweke sawa hiyo lugha. Niweke sawa lugha hizi mbili. Ya kwanza imesema serikali, hakuna serikali kokote duniani inayoweza ikawa inatuma mtu au watu kwenda kuua watu wake. Hakuna serikali yoyote duniani, na akijumlisha na serikali ya Tanzania, kwamba hakuna serikali inayotuma mtu kwenda kuua watu wake. Na kauli ya pili akasema tuache mambo ya usanii, usanii, usanii. Tuache mambo ya usanii, usanii, usanii. Sasa ninaangalia Mtu moja kwa moja niliye msanii, moja kwa moja niliye msanii ni mimi. Mimi ni msanii wa nyimbo za Injili. Alafu mimi pia nimetumia lugha ya gunia kuonyesha kuumia au kuomboleza. Ndio maana katika moja ya klipu imebidi niweke klipu ile aliyoizungumza Alex, niweke na picha ya gunia kwamba usanii, usanii, usanii. Tuache mambo ya usanii, usanii, usanii. Katika ile kauli ya kwanza akasema mtu yoyote ambaye ataua, kazi ya serikali ni kumkamata na kumweka ndani. Nimejiuliza sana, Chalamila awe ni mmoja kati ya watu hawajasikia kwamba mimi nimesema mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyeua mtoto wangu kwa kuropoka yeye mwenyewe na kwa kusema nashindana na mamlaka bila kuniambia au kusema ninashindana na mamlaka kwa lipi? Kwa sababu ukosoaji wa aina yoyote niliyokosoa, wako watu wa Clubhouse wako Tanzania umumu wanakosoa mara tano ya ninavyokosoa. Wako watu wa vyama vya siasa wanakosoa mara tano ya ninavyokosoa. Je, swali unajiuliza, Chalamila hajasikia? Na kwa nini aizungumzie serikali? Walau angesema mimi Chalamila siwezi kutuma mtu kwenda kuua Mtanzania, lakini sio kusema serikali. Serikali, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ni nini? Timu iliyotajwa na kaimu dasi kuja kutengeneza kilichofanyika ilikuwa timu ya vibaka. Kwa nini hawajamoji kaimu katibu tawala kwamba bwana, ukiwa na chuachua ulisema kuna timu ilitoka Dodoma kuja kukufanyia kazi wewe, na ndiyo iliyotoa results yanayoendelea kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Yule kaimu katibu tawala sio kiongozi wa serikali yule, sio mtu wa serikali yule. Yule alialika vibaka kutoka Dodoma, eh? Bwana asifiwe. Alialika vibaka, ni vibaka waliokuja kunifanyia kazi maalum. Huyu mkurugenzi anayesema tunataka kumtuliza, tulijua kufa kwa mwanae ndo anatulia. Bwana asifiwe. Ni kibaka, ni mtu wa serikali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Chalamila hajasikia kwamba ninaongea haya. Unajua ndio maana nimesema wewe nyosha maelezo, nikosoe tu mimi, taja jina langu. Chalamila ni mtu ambaye mimi tumai kuwa karibu kwa namna nyingi. Inawezekana anajua mapungufu yangu mengi na makosa yangu mengi. Angeisaidia serikali yake iniadhibu wanavyoona vema, kwa sababu ni afadhali asizungumzie, angezungumzia mambo yake tu. Na mwisho wa yote nikasikia kauli ya Mwijage, anasema mimi si type ya wanaonyamaza.
Mwijage amesema yeye si type ya wanaonyamaza. Nilichokisema mpaka nazungumza vile, nina hakika anajua kipande kikubwa cha Watanzania huwa wananyamaza wakiwa wameumia, na inafika mahala wanakuja kuzungumzia popote. Na nina uhakika wakati wa watu kunyamaza wakiwa wanaumia umekwisha. Wakati wa watu kunyamaza wakiwa wanaumia umekwisha. Na serikali haitatatua shida hiyo kwa vitisho. Haitatatua shida hiyo ya watu kuua hovyo kwa vitisho. Itatatua kwa kuwazuia wauaji wasiwe wanaua na wanaoua, kwa sababu kama wanaoua hawachukulia hatua yoyote kubwa, wataendelea kuua sana. Wataendelea kuua sana. Bwana asifiwe. Sasa hiyo kauli taendelea kuichambua, taendelea kuichambua. Kweli Chalamila hajasikia. Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki huyo ndiye rafiki. Hajasikia. Na kwa nini yaingie maneno usanii, usanii, usanii? Tuache usanii. Okay. Inawezekana kule nako wanafanya usanii. Lakini neno inalokuja kuonyesha hii message haishi hapa. Sasa kiongozi wa serikali unavyozungumza, uzungumzi na mkoa wako, uzungumzi na wilaya yako, unazungumza na nchi yako, unazungumza na ubinadamu au binadamu wote. Kwa nini kauli ije serikali haiui watu na yule anayeua anakamatwa mara moja? Na mkimkamata mnamkamata kwa siri. Mkimkamata kwa siri, yule anayelalamika anakuwa salama, kwa sababu anajua kabisa mtesi wangu na muuaji wangu kwa vyote vile yuko around here. Napomkamata inatakiwa tujue amekamatwa, upelelezi umefanyika, uchunguzi umefanyika, wote waliohusika pamoja naye wamekamatwa. Hapo ndo tutaamini kauli kama za kina Chalamila kwamba serikali ikiona mtu anayeua watu wa serikali, tufanye mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ni kibaka, sio serikali. Tufanye ni kibaka, sababu serikali iliyoisemea Chalamila amesema haiui watu, haiui watu, wala haitumi mtu kwenda kuua watu. Kwa hiyo tufanye mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyesema huyu anapingana na mamlaka, huyu tulijua ndo atatulia kufa kwa mwanae, huyu tulijua ndo atatulia tukimwangaisha mahakamani. Bila shaka huyo ni kibaka, kwa sababu hata hawatoi maelezo, mnamwangaisha mahakamani kwa kosa gani? Kwa kosa gani? Kukusanyika ni haki ya mtu yoyote, kikubwa anapokusanyika asivunje sheria. Kukusanyika ni haki ya yoyote.
Viko vikundi vingi vya kina mama vinakusanyika kila Jumapili, kila mwanzo wa mwezi, kila mwisho wa mwezi. Viko vikundi vingi vya mpira vinakusanyika kila vinapotaka na kucheza mpira, havijajisajili Wizara ya Mambo ya Ndani na wala havitoi hata taarifa polisi. Viko vilabu chungu nzima, vingine viko nyumbani kwa mtu, wanakunywa pombe watatu, wanne, watano, 10, 20, 30, havijaisajili Wizara ya Mambo ya Ndani. Pale tu kinachotakiwa wasihamasishane kuiba, wasihamasishane kuua watu, wasihamasishane kupiga watu, wasihamasishane uvivu wa kazi. Lakini pengine wao wamejitungia na kusema vikundi vyote na watu wote wana haki ya kukusanyika popote, kasoro watu watakaokuwa wanaomba Mungu. Hao wanaomba Mungu wenyewe hata wakija kusema sisi tunaomba Mungu pale, mtawakatalia na mtawashtaki mahakamani. Sasa mimi niseme twende, najua Mungu hufanya kwa mchakato. Najua Mungu hufanya kwa mchakato. Lugha kama hizi mimi nilivyosikia, nilivyoona Alex Kaposi, walau nikawa naona ni kama mbona Mungu is in control, mbona ni kama hili jambo linakwenda hatua kwa hatua, mbona hili jambo naliona linaenda kunakotakiwa lifike, linaenda, linaenda, hili jambo linakwenda, linakwenda. Lugha na watu kadha wa kadha wanajaribu kujificha wasiseme chochote, lakini lugha yoyote anayoiropoka Mungu anakuwa kwenye control ya kuileta ile lugha halisi iliyo ndani ya moyo, kwa sababu Biblia inasema kiujazacho moyo ndicho kiutokacho. Tunasema hatuna mahakama, mahakama ziko huru, mahakama zinaendeshwa na mamlaka. Mamlaka ndo mahakama yenyewe. Ndo kama yule mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa anasema mimi ndo niliyemshikilia mahakamani, simuachii kirahisi mpaka akome, zungumza naye, ila mkaidi sana huyo. Babako unamwita mkaidi, usikufuru mkuu wa watu wako, kwa sababu mimi hata kama sio kiongozi wa nchi, lakini kiongozi wa jamii. Hata kama sio kiongozi wa Waislamu, ni kiongozi wa Wakristo. Mimi ni kiongozi na mimi ni sehemu ya wenye mamlaka wanaotakiwa kupewa heshima, kwa sababu hawa watu hawajakaa tu, wamekaa kwa sababu nimewambia wakae. Hiyo ni mamlaka, hiyo ni jamii ninaiongoza. Lakini naona sasa nimeshikilia. Rais anasema Lema aliniambia mimi nataka kurudi Tanzania, nataka kurudi Tanzania, lakini na kesi nyingi huko. Akasema nilimwambia njoo nazifuta. Njoo nafanyeje? Nazifuta. Na kweli bila Lema kuwepo kesi zote hazipo. Kwa nini tusione mbadala sasa? Waliomshtaki kwa uongo wamechukuliwa hatua gani? Kwa nini tusione mbadala? Waliomshtaki kwa uongo wamechukuliwa hatua gani? Tumeona kesi ya Mbowe ya ugaidi imefutwa. Waliotoa ushahidi ya kwamba alikuwa gaidi, alitumia hiki, tulimkuta na hiki, wamechukuliwa hatua gani? Kesi za mashehe za ugaidi waliachiwa usiku usiku.
Wale waliotoa ushahidi na waliowashikilia wamechukuliwa hatua gani?